Kesi ya Albert Ojwang imeanza, ile kusikiza kwa kesi wa Albert Ojwang. Unakumbuka Albert Ojwang alichukuliwa na polisi kutoka kule Homa Bay na kuuawa katika kituo cha Central Police hapa. So ukienda katika katiba yetu, katiba inazungumzia pale kwa preamble, inasema kuna maadili sita muhimu ambayo serikali lazima ifuatwe. Lazima kila kitu unafanya, whether ni kujenga barabara ama stadium, lazima ifanywe katika hiyo frame ya hiyo maadili sita, ikiwemo demokrasia. Hii demokrasia si kitu cha kuchezea bwana, si kitu cha kuchezea, na ina misingi yake. Kwa mfano, tuwe na uhuru wa kusema, si ati ukienda kwa Facebook ama Twitter uandike kitu ati unakujiwa na polisi vile Albert alikujiwa. Sisi tumekuwa, mimi nimezaliwa mwaka wa 82 na hapo ndio Moi alikuwa ameanza kuwa Moi. Maisha yetu yote tumekuwa tukiona vile ambavyo serikali ya KANU ilikuwa ina terrorize watu. Wale wanajua Kitinda, pahali Kitinda iko. Hiyo kijiji inaitwa Kitinda. Tunakuanga na mteremko kutoka hapo Musikoma kwa hii barabara inakuja inaitwa C41 yenye Ruto anadanganyanga kila siku atamemaliza na hajamaliza. So hiyo mteremko, ukikuja kabla ufike hapo kwa mtu inaitwa Khalaba. Tulikuwa tunasikianga Land Rover ya DC na ya polisi. Unaisikia ikiwa Musikoma because those days in the village it was very quiet. Unaona baba yako anatoroka anaingia kwa miwa. Hajafanya kitu, hajafanya makosa yote, lakini hao jamaa wakikupata hapo wanakuchukua na they don't have to explain anything. Hiyo ndio historia yetu. Tumefika mahali ambapo tuna uhuru wa utangazaji kama hii. Bwana, wakati huo ungekaa wapi KBC tunasema ati Moi must go? Wapi? Si tulikuwa tunaona news kwanza inaanza na mtukufu rais. Uso yake kwanza hapo dakika 5 muiangalie. Mtukufu rais leo alikuwa katika kanisa la AIC kule Kipkelion. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu. CitizenTV ilikuwa wapi? Kwanza ukizungumza na mwanzilishi wa hii CitizenTV, ile shida alipitia kuanzisha hili shirika wakati wa serikali ya KANU, ilikuwa ni vita kila siku, mitambo yake ilikuwa inachukuliwa, wanaenda kotini. Sasa tumefika nafasi kama hii ya uhuru. Ndio maana tukizungumzia hii maadili, tuna historia na hatutaki kurudi pale nyuma ambapo tulikuwa. Na kuna uwezekano kwa sababu serikali ama hii demokrasia lazima ilindwe. Si ati kwa sababu tulipigana tukaipata ati hatuwezi rudi nyuma. Inawezekana turudi nyuma. Kuna maadili ingine inaitwa zile haki za kibinadamu. Ni muhimu sana, ziko pale. Kuna ile inaitwa usawa. Hata katika ujenzi wa miundo misingi lazima kukuwe na usawa, kwa sababu Omari, sisi wote tunalipa ushuru. Watu wa Vihiga wanalipa ushuru, watu wa Bungoma wanalipa ushuru. Si ati kwa sababu ati watu wa Vihiga wako na mtu mkubwa serikalini wapate barabara nyingi kushinda watu wa Busia wenye hawana mtu ndani ya serikali. Si ati kwa sababu Bungoma imetoa speaker ati tupate nini ujenzi wa barabara zaidi kushinda watu wa Kakamega wenye labda hawana speaker. Mnanielewa? Hiyo maadili iko pale ndani. Na ndio maana mimi ninavyofikiria, ndio maana watu wana identify na Sifuna. Kwa sababu sisi tunasema iwapo Linda Mwananchi itachukua usukani, kuna mambo ambaye lazima yasimame, yawache kufanyika. Nitakupa historia fupi tu ndio tufunge hii swali. Nimekuambia nilizaliwa 1982 wakati Moi alikuwa Moi. Mara yangu ya kwanza kupiga kura, si sasa nimetimia umri wa kupiga kura, ilikuwa mwaka 2002, na ndio tulikuwa tunasema sisi ndio hao majenzi tulisema tunatoa serikali ya KANU. Haiwezekani turudi kwa mambo kama hayo ambayo tulikuwa tunaona kitambo. So kuna kitu watu wanataka, na nimewapa mfano nikawaambia, dikteta anaweza kujenga stadium. Moi ndiye alitujengea uwanja wa Kasarani, a very beautiful stadium kwa All Africa Games miaka ya 80. Moi ndio mwenye kujenga hii Nyayo Stadium hii ambayo tuna FC huwa tunaenda pale, lakini siku hizi unajua Gor wametulalia kidogo. But the point I am making is, usione mtu amekujengea kitu ukamshukuru ilhali yeye anafanya mambo mengine tofauti ambayo yanaturudisha nyuma. So dikteta atakujengea stadium, mwanademokrasia pia anaweza jenga stadium kwa sababu, lakini kwa hao wawili kuna mmoja tu ambaye atalinda haki za kibinadamu, ambaye atalinda demokrasia, ambaye atalinda maisha ya wananchi, kwa sababu wengi wanataka nafasi ya kuishi ili waweze kujiendeleza wao wenyewe. Na ndio maana mimi kwa maoni yangu watu wanasema wao pia ni Sifuna. Naam.
Kwa hivyo wewe ukijiita kama Sifuna, lazima wewe ni mtu unafuatilia maadili, wewe unafuatilia haki na pia ni mtu unapigania usawa.
Correct. Yale maadili sita yaliyomo pale, ikiwemo haki za kibinadamu, ikiwemo demokrasia, ikiwemo usawa, ikiwemo ile wanaita social justice ambayo yani inataka kwamba kuwe na ule mfumo ambao wale ambao traditionally wamefinyiliwa chini wainuliwe. Kuna kitu inaitwa utawala wa sheria. Unajua maana ya utawala wa sheria, na nataka wananchi waelewe kwamba Mambo mengine yote yanatokana na iwapo serikali hiyo itafuata hayo maadili. Utawala wa sheria, mfano ambao unaweza kupa vizuri, uliona huyu Ruto, yeye utawala wake ni wa mambo ni matatu. Sisi tunataka kurudisha utawala wa sheria. Utawala wa sheria ndio utapelekea kwamba hata mashirika ya nje na wawekezaji wanaweza kuja kufanya biashara Kenya, kwa sababu wanajua tukikosana na serikali kama vile ambavyo mwenye hii Royal Media alikuwa anakosana na Moi kuhusu leseni, anaweza kwenda kwenye mahakama na mahakama ikitoa amri kwamba arudishiwe leseni yake, atarudishiwa leseni na kila mtu ataheshimu hiyo agizo la mahakama. Ya kwamba mwekezaji, kwa mfano, niliona jamaa mmoja wa India anasemekana amenunua biashara ya kutengeneza soda hapa. Akikuja anunue shamba kwa mfano, because it's a heavy investment, anunue shamba, aweke mradi wake pale ama kiwanda chake pale. Akiamka asubuhi kesho yake anasikia, oh, hiyo shamba ulinunua hapo Bungoma, by the way, iko na title tatu na moja ni ya senator wa Nairobi. Na huyo senator wa Nairobi anaweza kutuma vijana pale ndani, hata ukienda mahakamani au hata ukienda mahakamani, mimi natuma vijana hapo na mpaka tugawane hiyo shamba. Kuna hadithi nyingi hapa Nairobi ya mashirika ambayo yalikuja wakaanza kuwekeza. Rafiki zetu wa SportPesa wanajua ni nini nasema. Baada ya kuona ile pesa ambayo ilikuwa inatengenezwa na SportPesa, wakuu wa serikali wanasema wanataka shares ndani ya hiyo biashara ama waifunge. Hiyo ndio inaitwa utawala wa sheria. Na vijana wetu lazima wajue kazi huwa zinatoka wapi, kwa sababu sisi tunajua shida kubwa hapa nchini ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Hakuna mwekezaji ataweka pesa katika nchi ambayo haitawaliwi na sheria. Munielewe. Ukiangalia kandarasi, mimi kama wakili najua, ukiangalia kandarasi nyingi za uwekezaji, unakuta wameweka clause pale wanasema disputes zitakuwa resolved by arbitration in Singapore ama London. Kwa nini? Wanatoroka mahakama zenu, hawajui kama wanaweza kupata haki hapa. So nataka watu waelewe kwamba haya maadili ndio yatapelekea kwamba tuweze kuweka mandhari ambayo wawekezaji wana feel comfortable ya kwamba wanaweza kurudi kuweka pesa zao hapa. Kuna ndugu zetu ambao wanafanya kazi nchi za nje, wale wanaitwa diaspora. Nilienda wakati mmoja kule Marekani mwaka 2024. Kuna Wakenya wengi sana katika maeneo ya Houston, unaenda mpaka kule, nilienda mpaka mahali inaitwa Seattle huko Washington, mwisho kabisa on the Pacific Coast. Nikapata Wakenya wanafanya kazi zingine ngumu sana, lakini zina pesa nzuri kushinda zile pesa ambazo wanaweza kutengeneza hapa. So kama wewe kwa mfano umeacha familia yako huko Kakamega, umeenda uko peke yako huko Seattle, baridi na kupiganga, unajua hiyo weather ya huko si kama ya Western. Yeah, unajua Western sisi tumebarikiwa. Jua lazima itoke, kamvua kanyesha afternoon. Bro, kule place ni shida tupu. Hawa jamaa wamepitia maisha magumu sana. Wanafanya kazi za kuosha wale wazee ambao wameachiwa na familia zao. It's a very difficult job. Unaona? Jamaa amesave hiyo pesa yote. Akikuja anajaribu ati kuleta nyumbani hapa. Ati anasikia amegongwa, alikuwa ameenda kununua shamba Kisaju. Anakuja anakuta title ya hiyo shamba inaonyesha hiyo shamba sio ya Kajiado, iko Nyeri. Ukienda huko Nyeri unaambiwa hiyo ni yako, kwa sababu ya ufisadi uliomo ndani ya serikali hii na mambo ya ardhi. So ndugu yangu, mimi nataka niwaambie, serikali ambaye itarudisha nchi yetu kwa reli ya maadili, Wakenya wataishi kwa furaha, kwa sababu mambo haya yote yanaambatana na hayo maadili na mengine yatafuata.
Mwami Senator, isubira ni mwakhaba lubeka lwa upinzani, baba yakhamukhusia mulubeka lwa upinzani, lakini wenjira mu broad based, upinzani wachaka khuwikenakho kiasi, ingawaje wakhabonekhana nochenda nende lubeka lwa Linda Mwananchi khusukuma agenda ya Omukenya wa kawaida. Lienya lio khusukuma liene lishili mwiwe, namwe linyala khuba liakwakho kando kidogo?
Khusukuma nanu? Khusukuma bandu ba broad based.
Accountability, yes.
Yes, I am still doing my work. Sikila sese bandu ba Nairobi bambelesia heshima, banchakua miaka 5 mbakholele ekasi nga senator wabwe. Hata saa hii chino nama nano, khenja mukutano kwa Senate Public Accounts Committee. Enywe mulondanga khubechanga ne omusale wenywe yuno bali Mauritius buli nyinga. Mala everybody can see what is happening in those committees in terms of holding our governors to account. Sibenyanga khuloma ebindu bino tawe. Hata Governor Ottichilo, nabona juzi bamurera bali niye khane patron we siama sia ODM Vihiga. Governor Ottichilo kecha mubunge mwefwe omwomo. Mala kakhubolera ali, babukula shilingi chimilioni 5, barakho kubashi kubofu sana bali housewarming ya speaker. Mala Ottichilo oyoyo, he is my friend. Nono khureba bindu biene ebio sikila khumanyile hali niyo bandu befwe ba Vihiga balimo. 5 million shillings omwami, Inyala yakula kamalesi mala khwara mu hospital chefwe. Mala enywe mbukule 5 million shillings mukhule ebash. Ne andi semukhulanga fwesi khwacha sikila fwesi khurusianga ushuru. Angeita watu wote wa Vihiga waende hiyo bash ya housewarming. Bechanga omumu ne mala baloma bali Sifuna omubi. Mala babene bechanga ne baloma bindu bino. Okundi kenyokha sa kakhubolela ali kabukula yesi shilingi milioni 10, gavana wa Embu, kara mubashi yesi ya bodaboda. Mala anatoa kwa County Industrial Park project yenye ingekuja kusaidia vijana wapate kazi. Okundi kecha bali gavana wa Tharaka Nithi. Oli khumubolela khuli omanye bechanga nende kamajibu kabwe niko baandike. Sikali kario? Auditor General akhureba lirebo newe ojibu. Khwamubolela sa khuli, omwami, somakho sa nisio wandike sa omwene. Kang'alisa, kang'alisa, somakho sa nisio wandike. The answer was so bad, nisa kaloma ali alekhile wiki engo, sanyala kasoma ta. Obwami. Efwe fwene khupana, khuli chisendi chiche Bungoma, khuli chisendi chiche Vihiga, khuli chisendi chiche Kakamega. We want those people to be accountable. Governor wa Kakamega elukhanga sekechanga mubunge ta. I don't remember the last time nabona governor wa Kakamega bali kechile County Public Accounts Committee. Mala anyolanga chisendi. Wabone? So, I have to do my job. Ne when we do this job, it is not personal. You come and respond to the questions that the Auditor General has raised. Sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuulize. Gavana wangu wa hapa Nairobi, na mnajua, alitoroka Senate mpaka tukaita Inspector General of Police amtafute amshike, na yeye ule mwenzake wa Samburu. Unaona? Kwa sababu hawataki kuja kuwajibika mbele ya wananchi. Lakini uzuri ni kwamba wananchi wanajua kazi yetu sisi wote. Mumetuangalia hii miaka 4 yenye tumekuwa pale kwa Senate. Mnajua kazi ambayo Sifuna amefanya in terms of my oversight, in terms of my legislation, in terms of my representation of the people. And we also have a responsibility as Parliament to oversight the national government. Babandi balomanga bali sekenyekha bali khulomekho kamakhuwa ka national government, bali efwe nga senators khulesa kamakhuwa ka county governments. That is not true. If you look at the role of Parliament, which includes the Senate and the National Assembly, we oversight all levels of government. So when we hear, and you see, one of my biggest convictions, yeah, is that for as long as muli nende omundu mu ofisi mungaki bali president, okhali nende lisubila mumakhuwa ka devolution ta, it will never work. One of our biggest frustrations nga senators ibechanga mbo nocha noreba governor liswali, why has this project stalled? Why has this not been done? Balomanga sa, they give one answer. Late exchequer releases, bali Treasury se releasanga chisendi in good time tawe. Wabone, which is partly true. Sikila khubisianga sindu buli mwaka, esheria nikhulanganga khuli disbursement schedule. Eschedule ng'ene eyo, basically, khwaandike khuli Bungoma enanyola chisendi chiabwe every 15th of the month, chisendi fulani. Wabone? So Treasury kenyekhana ilonde eschedule ng'ene eyo, but they never follow it. Onyola bagavana bakhucomplaina bali khwachile almost 3 months ata khukhanyola chisendi ta. Ne khwacha Kisii a few weeks ago, bafanyikazi ba Kisii bosi bakhubolela bali they had not been paid actually for 2 months. Wabone? Noreba gavana akhubolela ali Treasury has not released money. There was a time when William Ruto was bragging that he is the first president ati to release money to counties on time. It was a lie, because the county governors come and tell us a totally different story, you know, and the people on the ground can see that that is not the truth. So one of the things, and my brother, we go back to that constitution, yeah? There is a reason Kenyans wanted devolution, my brother. What was that reason? Enywe mwesi mwabao. Because there was a time when these counties never used to get anything. There were regions in this country where nothing was going on. And I have had the privilege, nakendakho sibala sia Kenya sino, khamala ta khubolele nandi sili nende chicounty 33. Lakini nachakho Mandera omwami, nabonakho sa the impact of devolution on the lives of the people of Mandera. When we went there, ile lami ya kwanza ati hao watu wa Mandera wanaona a kilometer of tarmac ilikuja 2013 baada ya devolution kuingia. Hospitali tu yenye wamejenga pale ya kwanza, kama sio pesa ya devolution, hakuna kitu ilikuwa inaendelea kwa hizo spaces. Unaona? Tukakuwa na serikali ambaye hawakuwa wanaamini hii kitu inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund tuliweka sisi wenyewe Wakenya, recognizing ya kwamba kuna watu ambao tulikuwa tumewa marginalize for a very long time, including some people in our areas. Like if you go to Mount Elgon there, there's a big problem. Development ilikuwa inaishianga tu hapa town. Unaona? So you first of all need uongozi katika national office ambao unaamini hii katiba. Mimi najua makosa kubwa ambayo tulifanyika na ile shida tulijipata ndani ni kwamba utekelezaji wa hii katiba mpya Ulianguka kwa mikono ya watu ambao hawakuamini hiyo katiba na hawakuiunga mkono wakati ambapo tulikuwa tunaitafuta. Hawa kina William Ruto hawa walioppose katiba, they don't believe in it. So ukikuta kwa mfano sisi kina Sifuna tunawaambia zile functions zote ambazo tulitaka to devolve, tafadhali waachilieni. Hawataki kuachilia. Juzi tumekuwa na mjadala kwenye bunge na najua mumeona, kwa sababu walikuwa wanajaribu kuleta sheria ya kubadilisha hii sheria ya barabara. Ukisoma katiba ya Kenya katika hiyo wanaita fourth schedule, schedule ya 4 ambayo imegawa kazi kati ya county governments na national governments. Katiba yetu inatambua barabara aina mbili peke yake, National Trunk Roads, na kila mtu anajua National Trunk Road inamaanisha nini. Sisi wa Western tunajua National Trunk Road ni barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka Malaba. Hiyo ni a National Trunk Road. Alafu katiba inatambua county roads. Mnanielewa? Kwa hivyo kwa kugawa pesa za barabara, lazima county zipewe pesa za barabara ziweze kufanya hiyo kazi ya county. Kama hapa Nairobi, Kenya Urban Roads Authority na KeRRA wanafanya nini Nairobi? Nairobi inatakiwa wapewe pesa, county government ya Nairobi wafanye barabara zetu. Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings. Ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. What is supposed to happen? Unajua hata kama umesema hiyo overpass inapunguza jam, hakuna shida. Uko kwa jam kwa barabara. There is a road. And there are entire wards in Nairobi, there are no roads. Sasa ukiuliza watu wa Nairobi, kati ya kukaa kwa jam kwa barabara na kukaa kwa jam kwa matope, which one is a priority? Eh? Which one is a priority? Wabone. So when we tell them these things, and there's a reason why national government imekatalia hizi functions. It is about procurement. They want to be in control of the procurement. Kama sasa Ruto ndiye anajua huyo contractor mwenye ameweka hiyo overpass hapo. Na hii ingine hapa chini yenye wanajenga hii. Ya inaitwa Harambee Avenue. Yeye ndiye anajua huyo contractor. So it is about procurement. Wanataka wakuwe in control ya procurement kwa sababu ya vitu ya mapercent. Na hii ndio vitu tunataka kumaliza. Unajua? Tunataka tumalize. Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma. Muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora. I have been a member of parliament. This is my fourth year. I live in the same house in the village yenye nilijenga 2015 nikiwa kijana. Because sikuingia hapa kujitajirisha. Wao wananicheka by the way. Balomanga bali sende chisendi tabali sikira. I am the poorest senator of Nairobi. Do you know that? Sikira hapa Nairobi kuna miradi. Ese bechanga hata wasenyana bola chi story mutauni muno. Bechanga sa esiku ikindi na hii ni kitu you know for a fact it happened. Watu walipiga hesabu ya kukula kiwanja ya Tom Mboya Social Hall. Pesa mzuri tu. How do you grab Tom Mboya Social Hall? How do you grab Tom Mboya Social Hall? Wanakuja wanakuambia Sifuna kuna kipindi hapa. Lakini lazima tupige tukiwa pamoja. Nikamwambia mimi tafadhali mniwache. Na mimi ndo nilichukua hiyo swali ya Tom Mboya Social Hall nikapeleka bunge, ndio waziri huyu Wahome akacancel hiyo title walikuwa wamepatia private developer.
So kipindi ni pesa.
Si ndio? If I wanted I would be a rich senator. Nairobi hapa viwanja zinakuliwa kila siku, wanaenda walifika mahali wakasema huyo wachaneni naye, huyo hatakubali na hata msimwambie inakuliwa kwa sababu ataenda kusema.
Ndio maana kulikuwa na degazettement ya police station hapo.
Correct. Wakati wamedegazette hii police station, Musalia tulimuita huko ya nini ya inaitwaje hapa hii. How do you degazette a police station ambaye na bila kuuliza wale wafanyabiashara wa hapo Upper Hill, because Upper Hill is one of our commercial hubs, eh? Na mimi walinipigia tu simu wafanyabiashara wa Upper Hill wananiambia boss, yani wameamka tu siku moja wanasikia OCS ameambiwa vacate police station, ati wametransfer mapolisi wameenda bila kuuliza mtu yoyote. Sasa ilibidi sasa tuanze. Unajua shida ya hii serikali bwana, kuna ukora mingi sana na hawatakangi kuelezea wananchi hata kama kitu ni mzuri, they have a very bad communication policy. Wanangojanga vijana walie kwa nini, kwa social media, oh airport imeuzwa, ndio wanakuja kujieleza. Oh hapa Hill police station imeuzwa, ndio wakuja kujieleza. So Musalia alikuja baadaye, sisi tukamsummon pale Senate, akatuambia story mrefu, akatuambia oh bunge imechukua nyumba ya St John's ambulance pale, Sasa ilibidi tuwa compensate, na tukimuuliza what is the value, kwa sababu unajua huwezi sema umechukua mahindi gunia 2, hata barter trade ile tulikuwa tunafanya, ati umechukua mahindi, nimechukua kuku yako moja, wewe unachukua mahindi gunia 5. Hiyo ni hesabu aina gani? Boss, lazima tulinde rasilimali za wananchi, hata kama ni kucompensate mtu. Ukiuliza Musalia Mudavadi, na hizo clip ziko pale, mnaweza kuona. Tulimuuliza what is the value of the land ya St. John's. Nyinyi mnajua hiyo ofisi ya St. John's iko hapo katikati karibu na media center. Mnaijua? Ako ka building ako, na una compare eka moja, hiyo shamba ya Upper Hill ni kama ya police station ni kama eka 2. Eka moja ya shamba hapa Upper Hill ni zaidi ya shilingi milioni 600. So hiyo ni mali ambayo mmepoteza nyinyi kama wananchi, lakini hakuna mtu anawawajibikia.
Na sasa Omwami, labda tukiuliza, kuna swali ulilihepa la nani kwamba utasimama kiti cha urais bado, na hapa nyuma ulisema kwamba it's from SG to HG to HE. Sasa kama HE, umejua hatujaiona ile kandarasi ya nini ya SGR.
Ya SGR.
Kama HE, utatusaidia kuziona hizi kandarasi mpaka hii yenye natoka nini ikienda Malaba?
Naam. Kwanza nikuambie kwamba mimi nilipofika Taita Taveta ulikuwa ni mkutano wangu wa kwanza wa hadhara baada ya hawa kunifurusha katika zile nafasi zote ambazo baba alikuwa amenipatia. Unaona? Na ni kawaida, unajua Waluhya wanajua mzee wa boma akikufa, unaonanga mtu amekujia mjane kidogo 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 kidogo, ile mahindi ilikuwa kwa store ya watoto yake kula imebebwa, wajomba wake wanakuja wanachukua nguo. So wamenivua kila kitu, kila kitu, kwa sababu hii vitu yote kwanza nilikuwa nimepewa na baba. Ile imebaki tu ni ile nilipewa na wananchi wa Nairobi. Na unajua kuna wimbo ya Kikristo napenda sana, ile inasemanga miezi ile miaka iliyoliwa na nzige itaregeshwa. Wananchi wakaniambia, Sifuna, wacha wakutoe nguo ziishe zote, tuanze kukuvalisha mpya. Omanye ne khwalukhanga bembanga bali lelo Mungu bembia mayi undomanga lelo Mungu bembia, mnajua hiyo wimbo. So hawa vijana wa Taita ndio waliniambia, Sifuna, tunataka utoke SG uingie HE. Unaona, ni mapenzi yao ya kwamba tuwe na hii nafasi ambayo tunaweza kufanya mabadiliko fulani katika nchi yetu. Na baada ya sisi kupewa hiyo nguvu, mimi nataka turudishe uwazi katika hii mambo ya procurement. Na nina historia ya hii mambo, unajua, kwa sababu kuna ile kuongea na kuna ile kutenda. Wale ambao wanakumbuka, tulikuwa na mvurugano mkubwa sana na Mheshimiwa Raila kuhusu ile airport deal ya Adani. Unaona? Kuna wengine wanasemanga, oh, Sifuna alikuwa hawezi pinga baba. Si kupinga tu kwa sababu humheshimu. Baba alikuwa mwanademokrasia. Kuna wakati ambapo tumeamuka tukaambiwa ati airport imepeanwa kwa Adani. Unaona? Wakakuja wakaanza kusema, oh, unajua ilikuwa PPP sijui nini. Ukiangalia sheria ya PPP yenyewe inasema kwanza taifa lazima liorodheshe miradi yote ambayo wanaita priority projects ambayo tunatafuta PPP. Dunia mzima ijue tunatafuta airport, tunatafuta reli ya kwenda Kisumu, tunatafuta reli ya kwenda Bungoma ama Malaba, si ndio? Baada ya kila mtu kujua hivyo, uwazi una dictate ya kwamba ukipata hiyo PPP, si ati wakutumia kwa email yako ama kwa desk hapa ati ukae nayo. Hapana. Una ile responsibility ya kutangaza kwamba Kisondio amesema ako na proposal hapa, anataka kujenga airport na hii ndio proposal yake and this is how it makes sense. Hiyo uwazi ni kitu ambayo tunataka katika public procurement ili tuweze kujua. So baba alisema, nyinyi Sifuna mnapiga kelele mtafukuza wawekezaji. Tukamwambia baba, wewe ndio ulitufunza hii mambo ya uwajibikaji. You are the one who taught us that we need to live in a country that is transparent. So tukavurugana na yeye, hata alikuwa na jamii mingi saa nyingine anagonga meza, naambia Jacob, wacha tu hao watu wafanye the right thing. Alafu anakaa, after 2 weeks nikaona Mbadi amepublish new regulations na ziko pale, anaweka mpaka kwa gazeti, akasema going forward this is the regulations that are going to be followed when we do PPP projects. We are not supposed to hear it from a whistleblower. We are supposed to hear it from government that we have received a proposal. And true to form, we saw that, for instance, when they were doing the PPP on electricity infrastructure, they put it in the newspapers. That is what we want. That's the country we want. Unaona? So mimi nina hiyo historia. Na nikiingia katika afisi ambayo wanataka kunipea hii, that is how we are going to run government. Ya kwamba kwanza kabisa kuwe na uwazi. Hatukatai Tunahitaji PPPs, lakini lazima zifanywe kwa uwazi. Na tena hiyo PPP lazima make sense. Wakati tumekaa tunasoma hiyo proposal ya Adani, eh? Mimi kama wewe unajua vizuri tunataka kuexpand airport. Nilitarajia kwamba kitu ya kwanza, phase 1, unaanza na kujenga kwanza hiyo runway mpya ya kwanza ndio tujue uko serious. Phase 1 ya hawa jamaa ilikuwa kuchukua hii airport yetu mzee, wakuwe managers, wafute watu kazi, waanze kucollect pesa ya parking. Hiyo ndio PPP. Tukamwambia hii ni ukora. Ukisoma ya Ketraco ile walikuwa wameleta ya kutengeneza infrastructure ya umeme, badala mtu akikuambia anakuja kutengeneza grid, national grid ya Kenya, na unajua kuna counties 13 ambazo ziko kwa grid. My expectation as a leader ni unaanza na hizo, unasema since independence there are 13 counties that are not on the grid. Now as a PPP, because we have one national grid, do you know how it feels for the people in Marsabit, for instance? We have the largest wind farm there producing electricity, inapita hivi juu, wanaiona tu ikienda, eh? Hawana wao wenyewe hawana, because that stima has to come all the way to Suswa to be stepped down alafu distributed. When it's being distributed, it doesn't go back to them. So we are saying if you want a PPP yenye ni serious, utaona mtu anakuambia phase 1 ni kuinclude wenzetu ambao hawako kwa grid kwanza. Lakini nilisoma hiyo ya Adani, that time I was still a member of the Energy Committee. Phase 1 ilikuwa kutengeneza stima ya Nairobi County. Nikasema haki ya Mungu, hata mimi ndio na represent watu wa Nairobi, ndio nataka hizi vitu zifanywe hapa, but at least sisi na nyinyi wote mnaishi Nairobi, at least sisi tuko kwa grid, hata kama ni unstable, saa ingine inapotea, tuko kwa grid. So ile moyo ambayo sisi tulizaliwa nayo inanisukuma, inasema Sifuna, fairness dictates ya kwamba kabla tuulizane wewe unapatanga ngapi, kwanza sisi wote tuulizane wewe unapatanga. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo kwanza. Wewe nzu unyolanga na mwezi unyolanga ta. Alafu uche unyolanga ching namwe masaa ngapi? Yeah.
Aha, msikilizaji, tunashukuru maoni yetu. Mheshimiwa Sifuna anaongea na Wakenya wote, si Waluhya peke yao. Ndio maana unaona kidogo tunaweka Kiswahili mingi, na address Wakenya wote, si specifically
Changanya, eh.
Kwa sababu ni Sifuna wa Wakenya.
kwa sababu kila mtu ni Sifuna.
Asante. Kila mtu ni Sifuna. Asante.
That is why tumeswitch kwa Kiswahili ikuwe mingi sana, ndio wasikilizaji wote waridhike. Wengi wamengoja kipindi hiki sana.
Asante.
Kwa hivyo thank you very much kwa hayo maoni. Mheshimiwa Sifuna, kidogo tukirudi nyuma, magavana wanasema hawataki kufika mbele ya seneti kwa sababu wanaharakishwa, kuna witch hunt, kuna yani
Yeah. Yes.
Rushwa.
mumewakulia mori kabisa. Unasemaje?
Kwanza unajua nimekuelezea kwamba hivi vikao vya bunge la Senate sio vikao vya siri. Kuna makamera jinsi ambavyo hii makamera iko hapa. Unaona? Number 2, sisi tunatumia documents mbili peke yake. Ripoti ya Auditor General na majibu ya county governor. Wakati wanakaa kutengeneza hiyo majibu, Sifuna hayuko hapo. Zini wao wenyewe wameandika. Hata wakati mwingine wao wanakuja tunawaambia tukianza mkutano, naambia governor, hii majibu ambayo umetuma hapa hatuoni umesign. Kwanza sign ndio tujue ni yako. Mumeona hii mambo ikifanyika. So katika kaunti zetu kuna changamoto. Kuna changamoto nyingi sana. Na lazima tuulize haya maswali kwa ajili ya wananchi wetu. Mimi jambo ambalo linanipa moyo ni kwa sababu huwa tunapata feedback kutoka kwa nchi nzima. Wakisikia tu governor wa Isiolo anakuja Senate, watu wa Isiolo, kwa sababu namba zetu unajua Gen Z walisambaza. Kila mtu Kenya ako na namba ya Sifuna, sio siri. Utaona tu wamekutumia hapo wanamwambia Sifuna, huyo jamaa asikuje kukudanganya ati mortuary iko sawa. Hii ndio the current state. Tulienda Busia. Tulienda Busia kana Public Accounts Committee. Wakasema ukitoka hiyo hospitali tukaenda kuangalia stadium yao hapo. Uwanja walikuwa wamevurugana kidogo, ukuta imeangushwa chini, pesa imetumiwa lakini kiwanja hakijakamilika. Waliambia hawa wakazi wa Busia, hawa vijana wanajiita jobless. Wakaambia ama seneta wengine, endeni kwanza, tunataka kuongea na Sifuna. Kuna vitu tunataka kumwambia. Wakazungumza kuhusu hali ilivyo katika hospitali ya Busia. Unajua one of the things yenye tulinotice, na ukitaka kujua kuna shida mahali, ukiingia katika public hospital, unaona vile una drive ukienda kwa gate ya hospitali ya Busia, on the left ni hospitali, on the right ni hizi pharmacies private kutoka juu mpaka chini. Ujue kuna shida pale. Kuna ufisadi inaendelea pale kuhakikisha kwamba either madawa ambayo yalifaa kuwa kwenye hospitali hayako ama yanaibiwa yanauzwa kwenye hizi private nini, yeah, chemist, because where is that demand coming from?
Ukiangalia state ya mochari ya Busia, mochari ya Busia tangu ilivyojengwa miaka ya sijui huko nyuma kabla hata nizaliwe, hivyo ndio iko, unaona? So ukienda kama mimi mwakilishi wa wananchi na nahitajika kuuliza haya maswali, nikiuliza Otuoma hiyo swali anasema ati ni witch hunt. Ni witch hunt aje? Si ukuje utuambie what challenges you're facing ku upgrade hospitali. Ukuje utuambie kwa nini madawa haiko ndani ya hospitali na kwa nini hizi chemist zote zimejaa hapa na za kina nani? Ukiongea na board of management wanasema, "Sifuna, kuna vitu tutakwambia kwa siri," kwa sababu if they tell you who the owners of those things are, unakuta ni management ya county wako hapo, management ya hospitali wako hapo, lakini wakisema publicly wataandamwa, unaona? So when we do these meetings, it is not about witch hunt. We have real problems in our counties. We actually have real problems in our counties, na kazi yetu sisi ni kuuliza haya maswali. Walijaribu kutuchafulia jina, wakatuita majina sana. Haya, Senate speaker wetu Kingi akawaambia, tunawapa muda mlete hiyo ushahidi ya kwamba haya mambo ati mnanyanyaswa kwenye hizo makamati. Na nikasimama nikasema vile shida ambazo ziko kwa counties, kwa mfano, hakuna senator ati ukitoa Sifuna kwa public accounts ati uweke mwingine, hakuna senator atanyamazia hiyo vitu, kwa sababu ni maovu na kila mtu anaona haya mambo ni maovu, unaona? So wakapatiwa muda mpaka wa leo, walirudi wenyewe pole pole, wakaenda kuona speaker na uongozi wa bunge pale, wakasema, "Ah, bana, wacha basi tumalize hii maneno, ati tutarudi kwa nini kwa hivyo vikao," kwa sababu sisi pale Senate tulisema it is a constitutional imperative, sio sisi tunasema. Na Sifuna will not always be the senator of Nairobi. There will be other senators, but you will still be required by the constitution to account for public money. So hiyo ilikuwa tu ni kelele. Kwanza it was an unconstitutional move kwa sababu you can't just say you are not going to appear. Number two, they have seen a lot of benefit has come from those sessions with the Public Accounts Committee. In our early years, nakumbuka walikuwa wana complain ya kwamba shirika la KRA inawapiga penalty wakichelewa kuremit zile deductions za wafanyikazi, and yet Treasury pia inachelewesha kuleta pesa ya kulipa hao wafanyikazi. Senate Public Accounts Committee ndiyo ilisaidia counties tukatoa hiyo kitu. Tumekuwa na mijadala mizuri sana pale kwa Senate. Kwa mfano, tuliidentify counties 13 ambazo tulikuwa tunataka tuwa boost kidogo, tukawawekea pesa zaidi ili waweze kufanya maendeleo katika maeneo yao. Kuna counties 13, yule gavana mmoja tu ambaye alirudi Senate kusema asante. Unajua kuna hadithi kwenye Biblia, Yesu aliponya lepers walikuwa 9 ama 10, lakini kuna mmoja tu ndiye alirudi akasema asante. So gavana wa Nyandarua pekee ndiye aliwahi kuja Senate akasema, enyewe mlituangalia na jicho mzuri, asanteni. Tunasukumanga hawa jamaa wa National Assembly waongeze pesa, na mnaonaga hizi debate zikiendelea, ili watu wetu wale governors wasikuwe na excuse ya kutufanyia wananchi kazi, si ndio? Wakipata pesa wako sawa. Saa ya Sifuna kusukuma pesa ikuje, wewe wanasema, "Sifuna, shikilia hapo bwana, tuko mahali mbaya hivi tuongelelea." Saa ya kuwajibika Sifuna ni mbaya.
Senator, umesema kwamba bado unatembea katika kaunti ambazo zimesalia ifikapo 34 alafu utaweza kutoa jawabu.
Naam.
Kando na hapo, kuna msisimko wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na watu wanajiuliza, je, Sifuna ameconsolidate aje Western Base?
Naam.
Kando na hapo, kuna wale wamejitokeza wamesema Sifuna hana pesa, hawezi kumount presidential campaign. Itakuwaje?
Kwanza nataka nichukue fursa hii kama sijasema bado, niwashukuru wakazi wa Western Kenya. Kwa sababu hata mimi imenipata by surprise. Unajua, kwa sababu nimefuatilia siasa zetu za Western. Ni vigumu sana kupata watu wa Mulembe wanazungumza lugha moja. Ati unaenda Vihiga unasikia sisi ndio Sifuna, unaenda Trans Nzoia unasikia the same thing, Busia wanaimba the same thing, Bungoma wanaimba the same thing, na kila mahali Kakamega wanaimba the same thing. Si kitu cha kawaida. So hata mi bado najaribu kuelewa ni nini kinaendelea, unaona. Na nataka niwashukuru kwa sababu wamenipa support, na hii muungano wetu ya Linda Mwananchi wametupa support sana. Unajua, wakati tulikuwa tunafanya mkutano wetu wa kwanza kule Busia, tulikuwa tumetishwa sana, wanasema wanatupangia magenge ya vijana, oh, hatutaingia Busia. Watu wa Busia walijitokeza wakashika doria wenyewe na wakahakikisha kwamba mkutano wetu umefanyika, na walitupokea kwa kishindo sana. Hakuna kitu ingine nadai watu wetu. Bana Bevwe, what you have done so far, I have nothing but, I don't know how I can say, gratitude. Eh?
Yani kumwoyo kwase ese, I just say thank you for the overwhelming support that has come just instantaneously, and I personally, I would never have planned something like this. Khulosi siengene nende Kisondo naloma ali bindu bilala bibechanga sa sisa sia Wele. You can't sit and plan what is happening in Western Kenya. I have been overwhelmed. I have been overwhelmed by the outpouring of support and love, and I just want to keep saying asante. And hiyo kitu ndio inanisukuma nasema, you know, I have so many people to disappoint if we fail in this journey. So that is why I'm telling you, Omar, allow us to go everywhere so that when I come home, I have a report. Babolele nandi, nalundi hata sekenyekhana bawulile khwama bali esese samwene tawe. Nenyanga mbe nende etimu imbofu, omundu kame sa Mandera, okhali Omuluya ta, kecha ababolele ali Mandera eyeyo, Baluya bandu befe bosi bafukilile. Nga nemwabone gavana wa Murang'a nekecha engo namubolela ali, engaki yeyo yosi khuli sa bulayi nende musoleli wenywe. You know? So allow us, because we have a responsibility and an opportunity yenye haijakuwa rahisi kufikia. Na watu wetu wanafanya hivi kwa sababu wameumia bwana. Wameumia. Unajua, wananchi wamekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana. Alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu, unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa nilikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza hajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000, unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now, huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Alisema ndiye alikuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye atakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia, anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa, imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3, ndugu zangu. Na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni. Hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni ndio wanasema barabara, hiyo hatuendi sisi. Hiyo wanasema hatuna pesa. Eh? Watu wa Ol Kalou wamewaonyesha hiyo pesa yenu haitawasaidia. Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga, Omar. Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi watatupokea pale. Tumepata support bwana. Tuko na paybill number hapo kwa website yetu. Watu wanaekanga hapo pesa, tunalipa nayo DJ Spider na tunalipa tent ile stage. Ni nini ingine unahitaji? Unahitaji hiyo stage na kipaza sauti. Na watuondokee, wasikuje kuvuruga mikutano yetu, kwa sababu sisi hatuvurugi mikutano yao. Wacha tupige sherehe yetu vile tulipiga sherehe yetu pale Voi. Tunatoka tunaenda, tunakuumiza nini? Hakuna. So wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama Mzee Atwoli. Mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio ako na password ya uongozi ya Western. Niliuliza swali siku ingine, so unataka kuniambia Atwoli amekuanga tu na hii password ametulia nayo, mbona asipee Weta? Mbona hakupea Weta hiyo password? Tungekuwa tushaingia kwa Ikulu kitambo. Huyu Mudavadi si angepewa hiyo password? Hata Raila si alikuwa shemeji ya Atwoli? Si mbona hakumpea hiyo password? 2022 tukitafuta kura, Atwoli alikuwa kwa presidential team, hata mikutano ya strategy ilikuwa inafanywa kwa boma yake kule Kajiado. Eh? Mbona hakupeana hiyo password? Saa hii anasema yeye ndiye ako na 1 billion ile ati anaweza pea Sifuna. Mimi sitaki pesa yako mzee, tafadhali. I don't need that money. Wacha wananchi wanitumie hizo 10 bob zao zenye wanatuma saa hii kwa M-Pesa zetu. Yani boss. Ya kama bali,
Omwami,
I'm telling you, we are a different generation of leaders and we are going to do this politics differently. I would rather be indebted to 10 million Kenyans because they gave me 10 bob each than to one person who gave me 1 billion shillings. Because that's where the corruption begins. Kama unajua vizuri ati huyu jamaa mmoja ndiye alifinance, akikuja wewe ukikuwa president aseme hii reli badala iende Malaba, pitisha Khwisero hapo kwangu.
Huwezi kataa.
Huwezi kataa. Yeah. Lakini kama ni hawa Wakenya 10,000, milioni 10 walikutumia 10 bob, unajua uko na uwajibikaji kwa wao, sio kwa hao mabwanyenye hawa. Na ndio maana naomba Wakenya, you need to free our politics from this dirty money. Kwa sababu wewe hiyo 1 billion kwanza umetoa wapi?
Wafanyikazi wanalia kila mahali. How can the leader of the wafanyikazi have a billion shillings to contribute to a campaign? Si apewe wafanyikazi wale wanalia, wamenyanyaswa na hiyo. In fact, angetuambia hiyo 1 billion anataka kuchukua kusubsidize mishahara ya wafanyikazi wale wanakatwa SHA, wale wamekatwa na nini, housing levy inafinya wananchi. Aseme hiyo 1 billion kwanza, nataka kusema hapa saa hii, Atwoli, chukua hiyo 1 billion yenye ulikuwa upewe Sifuna, rudishia wafanyikazi wapate kila mtu hata kama ni shilingi 10.
Kuna wale ambao wanasema you are too young to be the president, the sixth, vile wanasema. What's your take?
Unajua kwanza mimi mtu mzima tu, bwana ya mtu, miaka 44 na baba ya mtu, unaniita mtoto?
Kisiasa.
Abandu bano bechanga barie. Haya, number two, it is the Kenyans who determine who they want in leadership. And we have seen, for instance, unajua mtu alisimama akasema, "Wewe Sifuna, safari yako ni kama ya Obama." Obama alikuwa Senate miaka 2. Mimi nimefanya 4. I've done twice the amount of time in the Senate that Obama did. Unaona? Na wananchi wenyewe wakikubali, kwa sababu umewapa sera zako na wameona kwamba unaweza kurudisha nchi katika maadili fulani na ndio wanataka, watakuinua wenyewe. Hivi viti vyote ni vya kupewa na wananchi. Number two, hiyo experience wanazungumzia sio experience nzuri, na sisi hatutaki kuleta experience ya ufisadi, experience ya kunyanyasa watu katika uongozi. Hapana, tunataka tuwe na serikali ambayo ina understand kitu inaitwa meritocracy. Ukizungumza na wafanyikazi wengi katika serikali, bwana, watu wamevunjika moyo kwa sababu unakuta kwa mfano wale ambao ni professionals kwenye ministries hizi hawapewi nafasi ya kufanya kazi zao, kwa sababu unakuta boss wake hata hajasomea hiyo taaluma, hiyo kazi ambayo ameambiwa afanye ama amepewa afanye, lakini kwa sababu yeye ni kutoka kwa jamii ya rais, anajua vizuri huyu jamaa hajui chochote, hajui chochote, lakini yeye ndio boss wake. Wamefinyiliwa sana. Sisi tunataka tulete uongozi ambayo si uongozi ya ujuaji. Usijifanye kama kiongozi kwamba wewe unajua kila kitu, unaona? Kwa sababu kuna watu Kenya hii na nje za hii nchi yetu ambao wana taaluma, wanasaidia nchi zingine kusonga mbele. Kwa mfano, ukienda ati Nairobi hapa, kitu kama kufanya bus rapid transport imetushinda. Badala tujenge barabara dedicated ya basi kama vile tumeona Dar es Salaam, mwingine anaamka tu anasema tuchore line ya red kwa lane moja ya Thika Road, ati hiyo itakuwa bus mass rapid transportation. Nimeenda Afrika Kusini, kuna kijana mdogo tena ni Mbukusu anaitwa Wafula. Unaenda nchi ya East London unakuta boardwalk hii wametengeneza karibu na bahari, mahali ambapo familia zinakuja on Sundays kujivinjari, na wameweka mandhari mzuri na ni safi. Huyo kijana hawezi rudi Nairobi kwa sababu akirudi Nairobi atajaribu kufanya kazi hapa, hatapewa kwa sababu yeye ni Mbukusu ama yeye ni Mluhya. Ukiona CV vile baba alikuwa anasema, inasema Wafula, wanasukuma kando, wanachukua mtu mwingine wanaweka pale mwenye hajui kazi. So mimi nikiwa katika nafasi ambayo inaweza amua hatma ya nchi hii, tunataka turudishe hiyo kitu inaitwa meritocracy. Nikubali kwamba mimi kama Sifuna, mimi ni wakili, sheria najua, lakini ninaweza kuwa pia engineer wa barabara. Ati mimi ndio nachora barabara? Haiwezekani. Si kuna watu wanajua hiyo kazi, waruhusu wafanye hiyo kazi. Siwezi kukua wewe ati oh, kama vile Moi alikuwa anajiita mkulima number one, wewe ndio mwalimu number one. We, hii siasa ya ujuaji hii ndio tunataka tuache nyuma. Hatutafuti 2027, mnisikize vizuri sana. Hatutafuti mtu mwenye anajua kila kitu. Tunajua mtu mwenye ako humble enough kukubali kwamba kuna vitu hajui na akiri kwamba kuna watu wanajua hiyo kitu yeye hajui, na wapatie nafasi wafanye hiyo kitu kwa sababu wamesomea hiyo kazi. Unaona, ukiangalia, mimi nawaambia kuna mabadiliko mengi ambayo tunataka kufanya katika nchi yetu ili tuweze hata kuvutia. Niliwazungumzia kuhusu kuvutia wawekezaji. Mtu hawezi leta mradi yake kwa nchi ambayo akisema tu anatangaza leo anataka kuweka kiwanda cha sukari hapa, eh? Kuanzia kwa MCA anamdai hongo, ama alete vijana wapige kelele waseme hakukuwa na public participation. MP anataka yake, senator ndio huyo hapo, governor mpaka president. Na unajua hawa watu wote wa hapa chini wanafanya hivyo kwa sababu signal imetoka juu ya kwamba aya, unasikia hata mdosi ako na yake. Sasa kama mdosi ashakata yake, mbona MCA asikate?
Sasa Omami, labda nikifuatilizia tu kwa hili swali la Omar kuhusu mambo ya kuconsolidate kura za Western.
Naam.
Hivi juzi tu president amesema kwamba kuna watu 1.5 million Western hawajakata kura, lakini kazi yao ni kusimama kwa maduka Kukatika sukuti.
Na kucheza sukuti.
Sasa sijui utafanya vipi, kwa sababu kukua HE lazima hizo kura, lazima watu wakate hizo kura na zipigwe. Sijui utafanya vipi kwamba hizi kura watu waende wakate
Alafu hao
Yeah.
zipigwe.
viongozi wa Western utafanya namna gani walete pamoja, waongee lugha moja ya Sifuna? Kwa sababu kuna wakati ulisema kwa hafla ya mazishi ya kwamba utaenda kwa nyumba moja kwa moja ukiongea na wao, ukiwaambia ni hii na hii na hii, utafanyaje?
Naam. Wacha nianze na hiyo ya usajili wa wapiga kura. Ni kweli kwamba kuna kiasi kubwa, si Western peke yake, Kenya nzima, ya watu ambao hawajajiandikisha. Lakini unajua pia mimi baba alinifunza kwamba siasa ni ushawishi. Lazima tushawishi hawa ndugu zetu ya kwamba unajua kuna reasons nyingi watu hawajiandikishi. Kuna reasons nyingi, wengine hawako motivated at all, wengine hawana hiyo civic education ama awareness ya umuhimu wa kupiga kura, na ndio maana nataka waone kama matokeo haya ya Ol Kalou. Unajua kuna hawa ambao wako kwenye serikali wamekuwa wakiuzia watu uoga sana. In fact, rais mwenyewe ndio ako, yeye na watu wake ndio wako responsible kufanya watu wengine wasiregister kupiga kura, kwa sababu wanakaa wakituambia hata kura zisipotosha watajaza. Mumesikia wandani wa rais wakisema mambo kama haya. Hiyo ni kuhujumu demokrasia. Sisi sote ambao tuko katika uongozi lazima tukue supporters wa demokrasia yetu. Tuhakikishie wananchi kwamba democracy actually works, ya kwamba ukitumbukiza kura yako pale ndani it actually will be counted. Sasa wendani wake wenyewe wanapozungumza wanasema oh, tutajaza, oh, tutalazimisha, inapelekea wengine kuona kwamba hakuna haja ya kuchukua kura. Lakini nataka Wakenya wote wanisikize vizuri ya kwamba mimi nimepitia katika hii mambo ya uchaguzi. Kura yako ukishaingiza kwa hiyo debe, hakuna mtu anaweza iba. Na Ol Kalou wameshatupea formula. Kwanza nimesema watu wote wa Western wameniambia, na lazima nifikishe hii ujumbe kwa rais. Kabla ya 2027 kila mtu Western anakudai mtungi ya gas, Mheshimiwa Rais. Kila mtu anataka mattress yake. Tunataka hizo boat pia. Unaona kama sasa sisi watu hapo Bungoma wameniambia wanataka boat mbili, moja tunaweka Khalaba, ingine Kitinda. Izungukange tu hapo. Kwa sababu ni zetu. Watu wa Busia wapelekee boat zao. Kila mtu anataka viatu, wanakudai viatu. Kumbe hii vitu inawezekana tu, stima inaweza wekwa tu, lakini wanaitumia hii maendeleo kama carrot ya kudangle ya kwamba ati usipounga serikali haupati maendeleo. And that is what we want to finish in this country, kwa sababu hii maendeleo ni haki yetu. Sisi sote tunalipa ushuru. Ndugu yangu, nikikuonyesha payslip yangu, ndio maana naongeanga vile naongea hivi. Ile uchungu nasikianga ile pesa yenye inaenda kwa serikali yenye wanakata huyu Sifuna peke yake half a million shillings every month kutoka kwa salary yangu pay 500,000 yenye ningekuwa nayo labda wale watoto 300 huwa tunalipia shule, ningefikisha watoto 600. Unaona? Wale tuna support kusoma, ningekuwa na hiyo pesa. Kama saa hii mtu asimame ati ametoa hiyo pay, hiyo 500,000 boss per month, si unabadilisha maisha ya mtu? So that is the reason why we speak the way we speak. Tunaongea na uchungu because we pay a lot of tax. So I want people to know ya kwamba mazungumzo na matamshi ya viongozi fulani kuhusu matokeo ya uchaguzi ndio inapelekea watu wengine wasijiandikishe, lakini tunataka kuzidi kuwashinikiza ya kwamba kuna mabadiliko yanakuja hapa mbele na haya mabadiliko yanakuhitaji. Lazima sisi sote tuchukue kura. Number 2, kuna mambo ambaye kwanza kama kule Western katika county zetu ambazo ziko kwenye mpaka kama Busia, it has been government policy ndio imekuwa ikizuia watu kuchukua kura, kwa sababu kupata kitambulisho kule Busia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati nimefanya ID registration drives huko na voter registration drives huko, na wakati ule Mheshimiwa Babu alikuwa SG, nilikuwa kijana yake ya mkono hapo. Tulikuwa tunazunguka huko tukifanya hiyo registration. Unakuta kama wale kina mama ambao wameolewa huko ni vigumu sana kupata vitambulisho na kujiandikisha. So Mheshimiwa Rais ako katika nafasi ya kutatua shida kama hizo, kwa sababu serikali yake ikisema watu waachiliwe wapate vitambulisho, watachukua kura pia. So waendelee kushinikizwa. Secondly, there's a question umeniuliza kuhusu viongozi. Nitatumia huo huo msemo ya kwamba mimi baba amenifunza kama mwanademokrasia kwamba siasa ni ushawishi. Lazima ushawishi watu bana bro. Huwezi kulazimisha mtu kuona point yako. Unaona? So siwezi kushurutisha Mheshimiwa Savula ama wengine kuniunga mkono. Nitajaribu kuwashawishi. Huyu Savula anajua vizuri wakati ambapo tuliingia kura za 2022 Kakamega, unakumbuka kiti ya governor na deputy ilikuwa imewekwa kando kwanza. Savula huyu anajua mtu wa kwanza kushuka Kakamega kwenda kumsaidia yeye na Mheshimiwa Baraza kwa kampeni ni Sifuna.
Wakati tulikuwa tunasaidia wao, sikuwa mtu mbaya. Tulitembea na huyo Savula. In fact hata sikuwa na campaign sana na Barasa. Kwa sababu Savula unajua alikuwa chap chap kidogo, na mimi napenda watu wa si watu wa kulenda ala. Wewe boss unalala mpaka saa 4, campaign tumechapa 5 na Savula. Savula alibeba huyu jamaa sana. Na mimi lazima niseme ni ukweli. Savula ndiye alibeba Barasa. Na tulikuwa na yeye.
Bila Savula hangepata.
Ai, huyo jamaa bwana. By the time tumechapa mikutano 5, yeye ndiye anaamka. Anatafuta breakfast. Sasa Savula huyu ni rafiki yangu. Labda sijapata hiyo nafasi nimshawishi kwamba mambo ambayo tunazungumzia hapa tunaweza kuyafanya tofauti. Ndio najua yeye ni rafiki ya William Ruto, lakini hata yeye kwa roho yake anajua vijana wanaumia. Kakamega vijana wanaumia. Anajua wafanyikazi wao wa kaunti wanaumia kwa sababu ya hiyo late exchequer releases tumezungumzia kwamba pesa za kaunti hazitoshi. Savula anajua tukikuwa na rais ambaye anaheshimu devolution, Kakamega itakuwa safi kushinda jinsi ambavyo iko. Anajua tunaweza kuleta ajira kwa kuattract investors kwa kuweka mandhari ambayo tumezungumzia hapa. So mimi munipe tu wakati. Nimejaribu, nimefikisha namba mzuri ya wazee wale tunazungumza nao, wengine hawataki niseme tumekutana, lakini naenda kwa nyumba zao. Namwambia tu omwana, nenya hata wakhaloma uli khucha khukwa, lakini nenya ngwekho nende yo. Lusaka. Nenya sa khukwe nende ya Lusaka. Ya Lusaka ihesabiwe. Number 2, wao kuna wale wanasema 2032, si ndio? Kama kweli wanatarajia kwamba pia sisi tutawaunga mkono hiyo 2032, kwa nini wasituunge sisi wa 2027? Mimi ukininyima kura yako 2027, unatarajia mimi nikupe yangu? Utatuambia Luhya Unity in 2032, na saa ile sisi tumeomba pia umekataa. Hii kitu nataka tukubaliane kama watu wa Mulembe kwamba kila uchaguzi lazima tujaribu tuwe na mtu wetu anaweza kushinda uchaguzi. Na sisi wote tukisema tumejitolea, iwe ni wewe ama mimi, tukubaliane kwanza kwamba sisi wote tutakuunga mkono. Hata kama safari ni ngumu, wewe ukituunga mkono ndio unarahisisha safari. Nimesimama hapa kwenye hizi redio na TV nikasema mimi naamini kwamba kutoa sitting president inawezekana, lakini sio rahisi. Tumekubali itakuwa kazi ngumu. Ndio maana unaona tukienda hizi kaunti zote, Omari, tuzungumze na wananchi. Hakuna mtu amesema itakuwa rahisi. Lakini au unajua mwanaume kukikuwa na magunia hapa ya mahindi, ingine ni kubwa, ingine ni ndogo, uko hapo wewe mwanaume na kuna kina mama na kuna watoto. Wewe mzee huwezi amka uchukue gunia ndogo ubebe. Wewe ndio unachukua ile kubwa unaweka kwa mgongo. Hizi kazi ngumu ndio za vijana bwana. Ama wacha wengine, wacha watoto wabebe ile ndogo. So ukiniambia hii kazi ni ngumu ati niwache, haiwezekani. Tutaifanya kwa sababu nimewaambia tunasikia wito wa wananchi wetu. Wanatuambia maisha yamekuwa ngumu, lazima kitu fulani kibadilike. Na wito wa jamii ukishakufikia bro, huwezi hepa.
Senator, eneo la magharibi mwa Kenya kumeonekana siasa ya mgawanyiko, division politics.
Naam.
Na umesema kwamba kaunti 34 bado unapiga raundi. But kuna confusion imeanza kuonekana. Juzi nimeona baadhi ya wabunge kusema kwamba wanataka Oparanya awe naibu wa President Ruto. Kuna ule upande mwingine wanapigia debe Rais Ruto. Utapita katikati vipi na kuhakikisha kwamba hiyo consolidation iko at one point?
Kwanza kabisa hakuna mtu husimama kura ya naibu ya rais. Hiyo hii ni mpya, hii sijawahi sikia. Ukitaka unasimama urais. Hakuna, how can you run for deputy president? Deputy president ni mtu mumekaa na yeye amesema mi naona wewe unaweza kunisaidia hii kazi. Na ni yeye mwenyewe aone hivyo. Kwa mafikira yake. Huwezi sema ati mimi nasimama kiti ya deputy president. Nani, who does that? So wale wanasimama deputy president, sisi tunawaombea kila la heri. Sisi tunatafuta kiti ya urais. Tunatafuta kiti ya urais. Deputy tutajua baadaye. Tutatafuta deputy. So ile kitu ambayo nataka tuelewane ni kwamba hatumsikilii mtu yeyote kinyongo, kwa sababu you have no right ya kudictate maisha ya mtu ama maamuzi ya mtu ama haki zake. Unajua kuna wengine siku hizi nasikia wakiongea ni kama wananijali sana. Ati oh, wewe bado kijana mdogo, ungengoja kidogo utakuwa nini. Suddenly my affairs and welfare is very important to them. Lakini wakati nimekuwa nikipitia magumu, hata juzi tu ndani ya chama cha ODM, hawezi kuwaona. Hawezi kuwaona. Sasa sasa ndio wanasema oh, huyu kijana yetu lazima tumlinde, sijui asije akazama, sijui asipotee. Nikamwambia sisi tunajua Ya kwamba tuna a responsibility ya kukomboa hii nchi na all of us will have to leave our comfort zones, yeah? Wale ambao wanajua siasa za Nairobi hapa na ile kazi ambayo nimefanya katika Senate, mimi naamini kushinda kiti ya Nairobi tena 2027 ni rahisi kwa sababu ya kazi yangu, na wana Nairobi wenyewe wameona na wananiambia. Lakini shida ya nchi hii haiko ndani ya Senate. Shida ya hii nchi haiko ndani ya Senate. Nawaambia, niko tayari kupoteza kiti cha Senate iwapo tutakomboa hii nchi, na nimesema mara nyingi, unaona. So wewe unalia, ni kama nitakuja kwako kukula chakula kwa sababu nimepoteza kiti ya Senate. Sitakuja kwa hawa watu wanaongea ati Sifuna sasa hana pesa, ati nitakuja nikule kwako. But msukumo ambao niko nao na ile feedback ambayo tunapata kutoka kwa Wakenya, wanasema Kenyans need to be rescued, my brother. And if I have any role in playing in terms of rescuing the country, I have to answer that call. It doesn't matter what the risk is. Nataka hawa watu waelewe. Niko tayari kuchukua risk yoyote ili kuhakikisha kwamba we don't let our people down. Unanielewa? So hawa watu waache kuongelelea welfare ya Sifuna. Mimi niko sawa, wananchi watatulinda. Unajua tulianza hiki kitu inaitwa Linda Mwananchi. Siku hizi wamegeuza, wanasema mwananchi ndiye atatulinda. Hata hivi vitu mnasikia, oh, sijui usalama, sijui nini, magari, watu wanatulinda bwana, kwa sababu na sisi pia tumejitolea kuwalinda. Unaona? Yeah.
Na labda hapo kwa huo mgawanyiko pale kwa Linda Mwananchi, nafikiri nahisi kwamba labda kuna mgawanyiko, maana nimeona Caleb ameanzisha chama.
Naam.
Sasa sijui mnafanya kazi vipi pale, ama ni chama ambacho mtaingia ndani?
Hamna mgawanyiko kwa sababu yeah.
Na kwanza kidogo tu alikuwa amesema kwamba yeye anakuunga mkono, lakini kuna watu wengine pia wakizungumza, anaona pale tu mtu akifungua mdomo kura zinapotea.
Naam.
Sasa akaona sasa sijui mtafanya vipi pale.
Nimekuelezea kwa mfano, unajua part ya ile debate iko ndani, na sisi nimekuambia sisi ni wanademokrasia. Wote ndani ya Linda Mwananchi wana uhuru wa kuzungumza, kwa sababu ukiwa na kikosi kikubwa kama hicho huwezi kutarajia kwamba kila mtu anaona kila issue from the same perspective. Unajua ukiwasikiza wote ndani ya Linda Mwananchi wanasema the same thing, it is just the approach ndio tofauti. Kwa mfano sisi wote ndani ya Linda Mwananchi tunaamini kwamba tunaweza kwenda peke yetu katika uchaguzi wa 2027 na tushinde. Inawezekana. Na pia tunajua hawa ndugu zetu wa United Opposition wanaweza kwenda peke yao na washinde, lakini tukienda pamoja tunashinda mapema sana, kwa sababu kila mtu anajua hawa ndugu zetu wa United Opposition wana ushawishi wao, unaona, wako na constituencies zao. Sasa ukikuta mtu kwa mfano bana bevo balomanga bali munenyanga khurera endebe ino, nataka nikienda Bungoma, nikienda Trans Nzoia, waniambie kama kuna mtu ama eneo lolote katika taifa hili ambao kura zao hawataki, wanielezee. Watu wa Kakamega, mukisema kura ya Turbo, ya nini, ya inaitwaje, Bomet hamtaki, sawa, because we have very strong support in Bomet. Munielezee kama kweli mnataka kushinda uchaguzi, unaweza kukataa kura? Hawezi kukataa kura. So yale mazungumzo ambayo tuko nayo, na nataka hii point muishike vizuri. Kuna sisi ambao tunaamini kwamba umoja wa upinzani ni muhimu sana, haswa wakati ambapo mnaenda dhidi ya rais ambaye ameketi kwenye kiti, na wengi wetu tunaamini kwamba lazima tutoe mgombezi mmoja. Na nina sababu, na tutajaribu kushawishiana tutoe mgombezi mmoja ili tuweze kumfurusha huyu jamaa asubuhi na mapema, na itafanyika. So approach ndio shida, kwa sababu sisi kwa mfano sasa tumeshaweka pamoja team ambayo inatutengenezea ile kitu tunaita platform. Hatuiti manifesto kwa sababu manifesto zimekuwa na negative connotations, watu wanaongea alafu wanaingia huko wanasahau promises na ahadi ambazo walitoa.
Manifesto ndio hiyo agenda.
Sasa hii yetu inaitwa platform. Tunataka tusikizane na Wakenya ya kwamba iwapo mtatupa nafasi kutoa uongozi wa taifa hili, kuna haya na haya na haya ambayo tutasimamisha na haya na haya na haya ambayo tutaanza kufanya. Mnanielewa? Kisha tukishatengeneza hii platform, tutafute wenzetu wa upinzani. Hatuendi kuzungumza ati nani ndio number 1, nani number 2, nani ndio sijui prime cabinet secretary. Hiyo tuachie hii watu ya kina broad base. Ndio kila saa wakisimama wanasema leo wanataka deputy, kesho wanasema ingine. Sisi tunataka tuketi tuzungumze, ni tuangaliane kwa macho vile tunaangaliana hivi. Nikuulize wewe, kwa maoni yako, kwa nini watu wanasema Ruto aende nyumbani? Vitu gani ambavyo amefanya kumfikisha hapa?
Na kwa maoni yako, vile unaelewa hao vijana vile wanazungumza, ni nchi gani ambayo wangependa kuona siku ya kwanza ambayo tumemfurusha huyu William Ruto? Iwapo utakubaliana na sisi kwamba ni hizi software issues ambazo zimepelekea wananchi kusema Ruto must go, basi hiyo software ndio tunaenda kutengeneza, turudishe nchi kwa reli ya maadili.
Senator.
Yeah, Omwami.
Sasa huyu amepewa, huyu hajapewa nini, natoroka Linda Mwananchi niende mahali pengine. Alafu kuna wale wanasema huyu ni project wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hayo matatu. Alafu la mwisho kabisa kuna wale wanasema hiyo pay bill, pay bill, umesema pay bill, leta pay bill tuambie.
Sasa sijui nianzie wapi. Unajua hao watu wachague story moja. Eh? Kama mimi ni project ya Uhuru, basi niko na pesa, si ndio? Si wanasemanga ananipea. Mbona tena wanasema sina pesa? Wachague moja. Either niko na pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Paybill yetu hii nataka ni explainie wananchi. Unajua Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi paybill, tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Paybill iko hapo 30 33 049.
Paybill wa Kenya Sifuna.
30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saa hizi nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale.
30 33 0 49.
30 33 049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu tumezungumzia hapa mambo ya usawa, wakati ambapo tunaketi na viongozi wenzetu, kwa sababu hiyo paybill iko kwa jina yangu, tunawaonyesha all the money that has come in so far na vile ambavyo tumeitumia. Sana sana vile nimewaambia tunatumia kulipa DJ Spider na pia kulipa logistics zingine, kwa mfano ile support ambaye mliona ikienda kwa yule ndugu yetu ambaye alikufa kule Kisii wakati ambapo tulivamiwa, hiyo pesa ilitoka kwa hiyo paybill ya Linda Mwananchi. So sisi we are not looking at it to enrich ourselves. No, no, no. And I have told you we don't need too much money because all we need is to be able to cover the logistics of attending some of these meetings. I think our most expensive rally was Kisumu, which was about 2.5 million shillings, kwa sababu ilibidi to spend pesa mingi sana kwa security, kwa sababu watu walikuwa wanatutisha kutuletea magenge ya watu. Na umeona mikutano yetu mingi haswa katika hayo maeneo watu wanajaribu kuvuruga, lakini mimi nataka kuhakikishia hata huko Luo Nyanza, kwa sababu hawa jamaa wamenionyesha heshima miaka hii yote 9 nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, wamenionyesha support. You will be very surprised. Wachaneni na hii propaganda mnasikia kwamba ati wako tuta. Hakuna. Mtashangaa sana. Hakuna vile William Ruto anashinda Linda Mwananchi kura Luo Nyanza. Haiwezekani. So sisi tutaendelea tu, tutazidi. Number 2, umezungumza kuhusu viongozi. Kwanza kabisa, unajua hii ni movement ama vuguvugu. Movement haufungi mlango. Lakini iwapo sisi sote tutakubali kwamba hii movement ni ya wananchi, tungependelea kwamba tufanye mambo tofauti tofauti na experience ile tumekuwa nayo katika vyama vingine. Ile kitu inaletanga shida kwa vyama na uongozi ni ule uongozi wa juu wa chama ukijaribu kuimpose candidates ama leaders kwa wananchi. Kama kweli ni sisi ni Linda Mwananchi, wacha tuweke wananchi mbele. Iwapo mnataka kujua nani atakuwa mgombezi wa ugavana kwa mfano, si wache hao watatu wote waende kwa kiwanja waongeleshe wananchi. Wacha waongeleshe wananchi. Na lakini ile kitu mimi najua, kiongozi yoyote ambaye atachaguliwa na wananchi pale kama candidate wa Linda Mwananchi ndiye anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Hiyo naye nataka kukuhakikishia. Kwa sababu angalia tu quality ya watu ambao unazungumzia, alafu compare na wale wengine wako pande ile nyingine. Mimi naamini kwamba iwapo tutafanya mambo yetu transparently. Tumezungumzia hapa mambo ya transparency. And we don't want to be hypocrites ati unasema hii na unafanya tofauti. Tunataka wananchi wenyewe wapate fursa ya kuchagua viongozi wao wakati ambapo tutafika katika hiyo decisions ya kufanya. Na number 2, kuna kitu ambacho lazima kila mtu aelewe. Hii movement tumejenga ni yetu sisi sote na lazima sisi sote itufaidi, unaona? Kwa hivyo hata iwapo kwamba hautapata fursa ya kukua mgombezi mahali fulani, kuna nafasi zingine ambazo unaweza kuchangia ili movement iweze kusucceed. Na tukifika pale mbele pia unaweza kuleta expertise yako katika serikali ya Linda Mwananchi. So ni kawaida kwamba kuna watu ambao watajiunga na sisi, kuna wale watatembea na sisi, kuna wale watatuacha, kwa sababu wanasema saa zingine pia siasa ni interest.
So ukiona interest za mtu labda zimecross na za mwingine, utaona watu wakitoka. Tumeachwa na watu bwana. Tangu tuanze hii kitu tumeachwa na watu wengi, lakini wale wenye tumepata ni wengi zaidi. Kuna wakati tulikuwa tunachekelewa, ndugu yangu Kisondio, wale wa broad base walikuwa wanasema wako na wabunge sijui 80, Sifuna anatembea na wabunge wawili na gavana moja, hana watu. Mimi nikawaambia nyinyi muhesabu viongozi, sisi tuhesabu wananchi. Tutajua ni nani yako na kile kitu. Sisi tunataka ni support ya wananchi, sio support ya viongozi pekee, kwa sababu hawa viongozi wengi wao, nyinyi mnajua vile kura huwa zinapigwa, wabunge wengi inakuanga vigumu sana kurudi. So leo unaweza ringa useme wewe ni senator wa Nairobi, kura ikipigwa next time umefurushwa, umeenda nyumbani. So sisi tunataka tuendelee kushinikiza kwamba let us grow this movement to the biggest possible level. There will be challenges, bwana ndugu yangu. Kuna watu tulianza nao wameanguka on the wayside. Unakumbuka rafiki yangu Mheshimiwa Wamuchomba, tulikuja naye hata Kitale. Watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia wanakumbuka tulikuja na yeye tukapiga sherehe pale. Hayupo na sisi tena, lakini tumepata wengine zaidi na tunazidi kushinikiza kwamba watu wajiunge na hii vuguvugu, kwa sababu kila kiongozi ambao tunapata, kila mwananchi ambaye anajiunga na sisi inatuongezea nguvu. Kwa mfano vile tulipata support ya Mheshimiwa Natembeya, governor wa Trans Nzoia, si rahisi, si rahisi kwa sababu na yeye pia alikuwa na ari yake. Unajua ndugu yako akae chini akwambie, Sifuna khekhurangisie, so that our people can vote together. I am very humbled, by the way, because it's not that I am better than any of these people. No. But for them to be humble enough, umundu kekha sasa alime ali, nyala nasuspenda ambition shase, mala khukhuyete, ne wole engaki yeyo aba kwesi khwolile. Wabone? So it is humbling when you see leaders that like the ones that you have spoken about. I have had meetings with Wangamati, I have met Tim Wanyonyi, I have met Zakaria, all of those people, including the Senate aspirants from Bungoma. We have very many aspirants from Western Kenya. And our hope is that because watu wametuamini na wametutegemea. Wewe unajua sasa hivi vile kuna shida ya njaa. Mtu achukue shilingi 10 ya kutumia kwa paybill yenye labda angenunua kitu akule. Omena akule. Huyo mtu huwezi kumwangusha mtu.
Mama, don't pay bill, my pay bill witanda account yangu.
Account number unaweka tu jina yako.
Okay.
Unaandika tu hapo Edu. Alafu tutaiona tu.
Paybill ubolo 30 33 0 49.
30 33 049. Yeah.
Alafu limalisi ibere kamakhuwa ka message, Linda Mwananchi.
Yes. Yeah.
Message gani mnaenda nayo kwa wananchi?
So hiyo message ambayo tunaenda kwa wananchi ni hii ambayo tumezungumzia hapa. Ndugu yangu, si tumeongea sana kuhusu maadili sita ya muhimu ambayo tunataka serikali yetu iongozwe nazo. Ya kwamba wacha kwanza tuhakikishe kwamba kuna vitu ambavyo havitafanyika. We want all our children to be alive to see these things, other things zikifanyika. Niliwapea mfano nikawauliza wale wazazi wa Albert Ojwang kwa mfano. Wakiuliza mzazi wa Albert Ojwang arudishiwe mtoto yake ama tujenge stadium nyingine huko Homa Bay. Wewe unafikiria huyo mama atasema nini? Kwa sababu hiyo maendeleo inatakana ije katika haya maadili ambayo tunazungumzia, kwamba kuwe na uwazi, kuwe na demokrasia. Hakuna mtu anataka kuishi chini ya udikteta, ndugu yangu, kwa sababu tumepitia haya mambo. Tuna nchi ukienda, nisitaki kutaja hiyo jina kwa sababu siku hizi wanasikiliza mpaka wale madiplomats, kwa Kiswahili wanaitwa nini? Mabalozi, mabalozi wa hizi nchi wanasikiza sana. Unajua nilizungumza wakati mwingine nikitetea demokrasia kule Tanzania. Nikaambiwa mimi siwezi kukanyaga Tanzania sasa vile mnaniona hivi.
Wewe ni persona non grata.
Mimi ni persona non grata, manake yule mama Suluhu yale mambo mbaya anafanya kule Tanzania, wewe ukiwa mwanademokrasia huwezi kuyafumbia macho. Siwezi kukanyaga Kampala mimi, unaona? Lakini nakwambia ukienda katika hizo nchi ambazo zina udikteta, pia barabara zinajengwa. Stadium beautiful sana imefunguliwa, inaitwa Mbololo ama inaitwa nini? Huku Uganda. Kiwanja kisafi kabisa cha AFCON. Hatujakataa, lakini wewe ukiuliza Mkenya wa kawaida kama angependa Museveni awe rais wa Kenya, atakwambia nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaamini sisi. Tunataka tuwe na uhuru wa kuabudu, sio kutupiwa tear gas kwa makanisa. Tunataka tuwe na uhuru wa kusema, sio ukiandika kitu unakujiwa. Tunataka tuwe na huo uhuru kwanza na tuishi. Wewe unaniambia tuliandikishana mkataba na hawa jamaa wa UDA, hiyo MOU yenye ili expire.